Stats, Sport Next Level.
Niungane na mzee wa data, naona uko sawa sawa kweli kweli.
Hakika mimi niko vizuri, namshukuru aliyetumba.
Vijana tunasema umepoa.
Basi nashukuru, bila shaka nawe pia.
Yes, salama kabisa.
Yeah.
Mzee wa data, natamani tuanzie hapa. Kwa upande wa mnyama Simba Sports. Pamekuwa na maneno au maneno fulani hivi kuhusiana na kasi ya ufungaji wa timu ya Simba. Inasemekana kwamba Simba hii iko tofauti sana na Simba ile, tofauti na Simba zingine zilizopita, kwamba ufungaji wake ni mushkeli mushkeli fulani hivi, yani ileta mubaa zile.
Kwa hiyo
Yani nikimaanisha kwamba Simba hii ambayo safari hii tofauti na kile ya kina Mugalu, ya kina Chama, ya kina Luis Jose Miquesson yenye kasi kweli kweli.
labda kabla sijatoa mawazo yangu, maoni yangu kuhusiana na hilo, kwanza labda unisaidie mambo mawili. La kwanza ni fakti au hisia? Yani ni maelezo yanayoambatana na ushahidi usio na shaka ndani yoyote ya kisayansi, au ni hisia? Mtu unaangalia unasema ninavyoona Simba hii ufungaji haiko sawa. Hilo la kwanza uniambie ni fact au hisia. La pili, tunazungumzia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara au michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Simba wako fainali?
Hapa tunazungumzia kwenye Ligi Kuu, na kuja kufuatilia wanaosema haya mambo yote haya ni watazamaji wetu.
Yeah. Na.
Wanaandika kwenye comment, na hata hii tujadili hapa utaona kwenye comment wanaandika. Kwa hiyo ndio maana hili jambo nimeleta kwako wewe.
Yeah.
Utuambie.
Hujanijibu bado swali moja.
Ndio.
Ni fact au hisia? Unataka nijibu kivipi?
Hapo tujibu kifact.
Kihisia, kifact? Hapo ndo sahihi. Kwa sababu ungeniambia hisia, ningekwambia hilo siliwezi. Fact ndo kila kitu. Yaani ukiwa na maoni yatokanayo na uhalisia au tuseme ukweli usio na shaka ndani yake. Tunasema fact based opinion. Mimi ndo mahala pake, ndo napapenda zaidi kiasi ya kwamba maoni yangu yatazingatia fact. Tunasema Simba hii. Tunapozungumzia Simba hii tunazungumzia Simba Fadlu Davids. Tunazungumzia Simba ambayo imeshacheza mechi 23, ina mabao 54, imeruhusu mabao 9. Ni Simba ambayo ipo ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ina pointi 60, si ndio? Ni Simba ambayo narudia tena imefunga mabao 54 baada ya kucheza mechi 23. Ukisema mechi 23 tunazungumzia dakika 2070. Tunazungumzia kufunga. Sasa kwa kulinganisha na Simba za nyuma, umesema za nyuma ukiangalia kwa mfano msimu uliopita, hapa tuende kwenye facts. Simba wakati ilipocheza mechi 23 katika Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa na mabao 47. Simba hii ya Fadlu Davids, Simba hii ambayo eneo lake la ushambuliaji kuna Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, Valentino Mashaka miongoni mwa wale washambuliaji vinara. Lakini viungo wa ushambuliaji unazungumzia Jean Shaua, tunazungumzia Kibu Dennis Prosper, tunazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, tunazungumzia Ladack Chasambi, Edwin Charles Balua, tunazungumzia Joshua Budo Mutale na kadhalika, sio? Ina mabao 54 katika mechi 23. Msimu uliopita mabao 47. Kwa hiyo hapa kwenye facts, kama unazungumzia Simba ya msimu uliopita, tayari hapa Simba hii imeshaibiti Simba ya msimu uliopita katika upachikaji mabao. Lakini ukizungumzia Simba zilizopita, ningependa kuangalia kwa mfano msimu wa 2018 19 mpaka sasa, ambayo wewe umetaja, nimeona katika, nimesikia hapo katika mfano wako umetaja Simba ya kina nani?
Mugalu, Gere.
Mugalu. Uko sahihi. Simba hiyo ni miongoni mwa Simba ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana, sote tunatambua vizuri. Wakati Simba inachukua ubingwa back to back mara 4 kuanzia 2017 18 18 19 19 20 20 21. Simba 2021 ndiyo ambayo iliproduce, ilizalisha katika wafungaji top 4 kwenye ligi, watatu walitoka Simba. John Bocco alimaliza ana mabao 16, Chris Kope Mushimba Mugalu alimaliza na mabao 15, watatu alikuwa Prince Dube alikuwa na mabao 14, lakini wanne alikuwa Meddie Kagere mabao 13. Ilikuwa inafunga kweli sana, sana tu. Ina kina Dilunga Hassan katika upishi, ina kina Bwalya kama tunakumbuka vizuri, Clatous Chota Chama, Jose Luis Miquesson alikuwa kwenye kiwango bora. Ni Simba ambayo kiukweli unapozungumza kwenye eneo la ufungaji msimu wa 2021 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara walikuwa superb, walifunga mabao 78. Lakini ni msimu ambao timu zilikuwa 18. Kwa mechi zilikuwa 34, dakika zilikuwa 3060. Kila mara nataja kwenye dakika kwa sababu ndo kipimio cha ufungaji unakipata huko, tunaita MPG, minutes per goals, kwamba ili timu uone kasi yake ufungaji iko vipi, utafanya mahesabu yako kwa kuangalia MPG, minutes per goals, dakika ngapi zimechezwa, yamefungwa mabao mangapi.
Ukigawanya utapata wastani kwamba timu inafunga bao kila baada ya muda gani. Ukiona muda wa chini kulinganisha na muda mwingine, yani unalinganisha kipindi A na kipindi B. Kipindi A muda wake ukawa chini kuliko kipindi B, maana kipindi A ndo kinafunga zaidi kwa sababu kinatumia muda mfupi kuwadhuru wapinzani kufunga bao. MPG. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Nimeanza hivi kwa sababu nilisisitiza tunazungumza fact, kwa hiyo inabidi uwe mpole, mwana wa Jandulo Chris.
Nimekuelewa.
Sasa msimu huo wa 2020-21 kwenye dakika 3060 ambazo zinatokana na mechi 34 katika msimu ambao kulikuwa na timu 18, manake Simba msimu ule tunakumbuka vizuri walifunga mabao 78. Mabao 78 manake ukichukua dakika 3060 gawanya kwa mabao 78 ndo unapata MPG minutes per goals. Utagundua hapa Simba ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 39 na sekunde 12. Hiyo Simba ya kina Mugalu, Simba ya kina Chama, Jose Luis Miquissone, John Bocco, Meddie Kagere, kina Chris Kope Mutshimba Mugalu na wengine waliokuwepo wakati huo. Sasa ukitaka uipime na Simba hii, mwendo ni ule ule wa kipimio. Tutatafuta MPG minutes per goals. Simba hii imecheza mechi ngapi? 23. Mechi 23 tunazungumzia dakika 2070. Dakika 2070 Simba imeshafunga mabao 54. Ukigawanya vizuri utagundua Simba hii inafunga bao kila baada dakika 38 na sekunde 18. Kwa lugha nyingine, kama unazungumzia mlinganisho wa ufungaji kwenye ligi kuu, msimu huu haujaisha bado, lakini kwa mechi hizi 23 kwa kasi walionayo Simba hii ya kina Ateba, ya kina Mukwala, kina Ahoua, kina Kibu, kina Chasambi, inafunga kwa kasi zaidi kuliko Simba ya kina Mugalu, kwa sababu nimekupa hapa MPG yake inafunga kila baada ya dakika 38 na sekunde 18. Simba ya kina Mugalu, ya kina Chama, kina Miquissone msimu ule 2021 baada ya msimu kukamilika kwa wastani walikuwa wanafunga bao kila baada ya dakika 38 na sekunde 12. Kwa lugha nyingine, Simba hii inafunga kwa haraka zaidi kuliko Simba hiyo ya kina Mugalu. Umeshanielewa? Ndio maana nilisisitiza fact, hisia.
Kuelewa vizuri.
Kama ni fact kwa Simba hii kwa mechi ilizofikia, ingawa hatuwezi kumaliza maneno kwa sababu bado kwenye msimamo inaonyesha imecheza mechi 23. Kwa hiyo ina mechi 7 inasubiri. Huenda kwenye mechi hizo 7 ikavurunda katika ufungaji. Matokeo yake huu wastani unaozungumza leo hii hapa utakuwa umebomoka na kuwafanya kina Mugalu waendelee kuwa juu kwa wastani ule wa dakika 38 na sekunde 12. Lakini kama wanaendelea kasi hii walionayo sasa, Simba hii best kwa sasa tunapozungumza kwa mechi 23 kuliko Simba hiyo ya kina Chris Kope Mutshimba Mugalu. Simba inayoizidi hii katika ufungaji ni Simba 2022-23. Simba ambayo haikutoa ubingwa, lakini ilifunga mabao ambayo yalikuwa rekodi sio tu katika ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya kipimo cha MPG, bali kuliko ligi zote. Hata sasa tunapozungumza barani Afrika, yani sio tu ligi 10 bora, ligi zote kuanzia zile ligi bora kama Misri, ligi kuu ya tunazungumzia Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu ya Tanzania maana ligi bora namba 5, ligi kuu ya Tunisia namba 6, ligi kuu ya Angola, ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ligi kuu ya Sudani, ligi kuu ya Libya, nenda ligi kuu ya sijui ya Nigeria, zote mpaka ligi kuu ya Burkina Faso, ligi kuu ya Somalia, ligi kuu ya Eswatini, ligi kuu mention n taja zote. Hakuna katika misimu, mimi nimeangalia kuanzia 2010-11 mpaka sasa, hakuna ligi yoyote katika hizi ninazozitaja za Afrika chini ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ambayo kuna timu kwenye msimu wa ligi yake imemaliza ikifunga kwa wastani kama waliofanya Simba 2022-23 ambao walimaliza na mabao 75. Ni msimu ambao hawakutoa ubingwa kwa sababu Yanga ya Nasreddine Nabi ilitoa ubingwa na pointi 78, sawa. Lakini Simba yenyewe ilimaliza imefunga mabao 75. Katika mechi 30 tunazungumzia dakika 2700 gawanya kwa mabao 75 utapata ile MPG minutes per goals ambayo kama ukokotoaji wako utakuwa vizuri Chris na watazamaji wako, utapata bao linafungwa kila baada ya dakika 36, ambayo ndio hiyo rekodi ninayosema sio tu Tanzania bali ligi zote. Kwa hiyo Simba hii inazidiwa na Simba ya 2022-23 katika ufungaji. Nadhani umeelewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Lakini hizi Simba nyingine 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 hizi hakuna inayoifikia Simba hii kwa wastani. Tunazungumzia dakika zinazotumiwa kufunga bao moja kwa wastani, msisitizo wakati ikiwa imecheza mechi 23, kwa sababu bado mechi 7 inaweza wastani huu ukabomoka. Kwa hiyo Simba hii inafunga vizuri zaidi, inazidiwa na Simba moja tu 2022 2023. Sasa wale wanaosema Simba hii inazingua kwenye kufunga kwenye ligi kuu inakataa. Kwa sababu gani? Mpaka sasa Simba kwenye ligi kuu imepiga mashuti 263. Kati ya hayo Yaliyolenga shabaha ni mashuti 143, imefunga mabao 54. Ukiangalia goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ya Simba hii ni around asilimia 21, kwa sababu utachukua mabao 54 chini weka attempts, mashuti waliopiga Simba mpaka sasa ambao ni mashuti 263, ukazidisha kwa 100 utapata hiyo tunasema goal conversion rate ambayo ni asilimia 21, ambayo ni kiwango cha juu mno. Inazidiwa na watani wa jadi Yanga tu katika goal conversion rate, kwa sababu yenyewe iko zaidi ya asilimia 22 katika kubadilisha nafasi kwa mabao Yanga. Lakini wao ndo wanabadilisha nafasi kwa kiwango hiki. Mimi sioni kama wana tatizo kubwa overall, yani katika ufungaji. Ingawa unaweza kusema hawajitendei haki wenyewe vizuri, kwa sababu kwa namna wanavyo create chances pengine walikuwa na uwezo wa kufunga mabao mengi zaidi. Ila haya 54 ni mengi, na ukitaka kujua msimu uliopita ligi nzima Simba walifunga mabao 59 baada ya mechi 30. Hapa tunapozungumza mechi 23, bado mechi 7, wana goli 54. Simba hii imezidiwa na msimu uliopita kwa goli ngapi? 5 tu, wakati bado mechi 7. Unaweza kaona. Lakini Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021-22 mabingwa alikuwa Yanga na pointi 74. Yanga ya Nabi ilimaliza na mabao 49 ikawa bingwa. Unaona mabao 54 yalivyokuwa mengi. Msimu unaofuatia Yanga akatoa ubingwa na mabao 61 walau, lakini Simba na mabao 54. Hiyo 61 baada ya ligi imekamilika, Yanga ina madubwasha katika ufungaji pale, kiwemo Fiston Kalala Mayele imefunga mabao 61 msimu mzima. Umeshanielewa? Kwa unapozungumza mabao 54 si haba, ni mengi. Lakini labda uniambie, kuna lile mwanzo kabisa nikwambia, tunazungumzia ligi kuu au michuano kimataifa? Umezungumzia ligi kuu, majibu ndo haya kwamba Simba hii no problem, inafunga hata kama huoni mchezaji mmoja mmoja kwa yeye ndo anafunga mabao mengi, kwa maana ya Ateba, kwa maana ya Mukwala kama washambuliaji vinara. Jashaua namba 10 si haba, ana mabao 12. Lakini ukienda kimataifa, kwa maana michuano wanaoshiriki kombe la shirikisho, Simba kwa finali, lakini kwenye ufungaji kule sasa nakubaliana na hayo maoni yako. Facts zinaeleza kwamba Simba sio wazuri katika kufunga. Simba hii ni kwa sababu gani? Mpaka sasa Simba kwenye rekodi za CAF, kombe shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, Simba ndio timu ina create nafasi nyingi kuliko timu zote zote, ikiwemo mwana finali mwenzake RS Berkane. Simba washapiga mashuti 165 yaliyolenga lango shekhe, katika 165 mashuti 46. Haya, waliofunga mabao 11. Manake goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 6.66, around asilimia 7. Ni kiwango cha chini mno cha kubadilisha nafasi kwa mabao. Kumbuka kwenye ligi kuu wanabadilisha nafasi kwa mabao kwa asilimia 21, ametoka kuambia. Kitendo chao cha kupiga mashuti 263 kufunga mabao 54. Kwenye shirikisho wanapiga mashuti 165 ili wafunge mabao 11. Kubadilisha nafasi ni around asilimia 7. Lau kama hiki wanachokionyesha katika ligi kuu asilimia 21 wangehamishia kwenye shirikisho, pengine Simba ingekuwa tayari ishafunga mabao 31, lakini mabao 11. Ingawa muhimu, lengo kuu katika michuano ya shirikisho nini? Kutoa ubingwa. Wako fainali, lakini kwenye kufunga pana shaka kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wanajitengenezea nafasi nyingi, kufunga hawafungi. Na mwingine anaweza kaonyesha vidole labda washambuliaji wao sijui Ateba. No, Ateba na Mukwala kwenye shirikisho wamepiga mashuti 29 tu. Kati ya hayo yaliyolenga lango mashuti 9, 7 ya Ateba, mawili ya Mukwala aliyepiga mashuti 14, yaliyolenga lango mawili. Mashuti yale 165 ukiondoa ya Ateba na Mukwala ambao ni mashuti 29, yaliyobaki yote ni wachezaji wengine wote. Ndio maana kwenye lawama hii kwenye kimataifa wanaoonyesha sana vidole Mukwala na Ateba unawaelewa, kwa sababu wale ndio washambuliaji vinara. Lakini system of play, style ya kucheza ya Simba chini ya mwalimu Fadlu Davids, wanaofika pale mwisho kufanya majaribio ya kufunga ni timu nzima, ukiondoa yani mbali na wale washambuliaji vinara. Wakati mwingine wale wanatumika kwa ajili ya kudestabilize, kuwazingua yani mabeki wa timu pinzani ili wengine wapate nafasi ya kufunga. Kwa hiyo waliopoteza nafasi nyingi zimepotezwa na wachezaji wengine kuliko wanaokuwa pale katika nafasi kama washambuliaji vinara. Ndio maana unakuta Simba nzima, tulishazungumza hapa kama unakumbuka vizuri, kila mchezaji ukimwondoa Kamara amefanya jaribio la kufunga. Kwa hiyo kwenye kimataifa hapana pa kuwatetea. Facts zinawakataa Simba katika ufungaji kwamba hawajitendei haki, kwa sababu nafasi hizi hawatengenezei mtu mwingine, wanateza wenyewe muda mwingi katika eneo la mwisho, lakini nafasi za kufunga nje. Lakini kwenye ligi kuu takwimu zinaonyesha so far so good, kwa sababu Simba hii kwenye kufunga kufikia mechi 23 wako bora bora zaidi kuliko hata Simba ya kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, John Bocco, Meddie Kagere, Hassan Dilunga, Chama, Miquesson, Bwalya Na wengineo Simba ile kwenye kufunga kwenye ligi kuu. Hapa narudia kila mara ili asitokee mtu marafiki zako, simesema rafiki namba moja burudani na michezo, wakaanza ku criticize we si mbele. Tunazungumzia wastani wa namna ya kufungwa kwa kuzingatia muda.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.